Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga Alhamisi aliongoza wafuasi wake katika maandamano ya kuipinga serikali katika eneo la Imara Daima na Pipeline jijini Nairobi. Msafara wa Odinga ulijiunga na barabara ya Mombasa Road dakika chache baada ya saa 7 hadi kwenye makazi ya watu katika eneo bunge la Embakasi Kusini. Odinga alikuwa ameandamana na kinara mwenza wa Azimio Martha Karua, Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine wa upinzani. Akizungumza katika mkutano huo, kiongozi huyo Azimio alisema kuwa lazima Kenya ikombolewe kutoka kwa udikteta.
Vijana tialala, warembo ha, wamama mme. Nataka niambie hii serikali mbovu, serikali hii ni serikali ya aina gani? Badala ya kupatia watu chakula, wanapatia watu tear gas. Badala ya kulinda mali ya wananchi, wanaenda kuiba mbuzi na kondoo ya wananchi. Badala ya kupatia watu maji ya kukunywa hapa Nairobi, wanamwaga maji. Nataka niambie Ruto, we are coming there and we are coming for you. It will not matter how many people you will kill. It will not matter how many people you will kill. For those who will remain will make the revolution a success. Vijana ria!
Katika mashambulizi yake makali dhidi ya serikali, Raila alisema hawawezi kuzuiwa hata ikiwa serikali italeta maafisa wa polisi milioni 1 kuwazuia. Hatua hii inajiri licha ya waziri wa usalama wa ndani nchini Kenya kutangaza kwamba maandamano hayo ni haramu na kwamba yeyote atakayeshiriki atakamatwa na kushtakiwa.